Bunge oye!
Oi.
Bunge power!
Power.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Samiwa County, Bunge la Wananchi Nakuru. Mr. Speaker, wacha niende direct kwa motion ya siku ya leo, Gachagua accusing some leaders in Mount Kenya as a project. Kwanza tunashangaa sana. Gachagua saa hizi ameanza tena vita na viongozi wa mlima. Tuliona hivi majuzi ameanza tena kugonga kichwa huu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Na tunajua Ndindi Nyoro amekuwa akifanyia wakazi wa Kiharu kazi mzuri sana. Gachagua mwenyewe amekuwa kwa ofisini miaka 2. Atuambie nini alifanyia watu. Ameanza vita na viongozi wa mlima. Amemaliza mambo ya Ndindi Nyoro, ameingia waziri wetu wa maji Alice Ng'ang'a. Wewe Gachagua, wewe tunakuonea 18 wewe. Umezoea kugonga gonga watu. Sasa sisi wote anataka tumfuate. Tutafuata hii chama yenye haina, hii chama yake hana agenda. Hatujui hata inaanzia wapi, tujui malengo yake ni nini, kazi tu ni one term. Anaingilia Ndindi Nyoro na kazi yenye Ndindi Nyoro amefanyia wakazi wa Kiharu, watu mpaka wanashangaa. Mashule huko amejengea watu, mambo ya masomo ametengeneza, barabara huko. Sasa unaweza someaje a full economics surely? Wewe mwenyewe miaka 2 ulikuwa kwa ofisi, hakuna kitu ilikuwa, kazi ilikuwa tu mambo ya mitego, mambo ya shares. Shame on you. Can you style up Mr. Gachagua? Sisi kama wakazi wa huku tunasema hiyo mambo uache, uache kuingilia watu wenye wanasaidia wa Kenya. Wewe mwenyewe ulikuwa ofisini miaka 2, ulishindwa kitu kufanyia watu. Kazi ilikuwa kuamka asubuhi saa 11 kwenda ofisi. Sasa unashindwa kazi gani saa 11? Nini alikuwa anaenda ofisi? Kazi ni kuwekea baba mitego hiyo State House. Wewe mwenyewe hiyo mitego ilikunasa. Saa hizi wewe uko impeach. Wewe fikiria vile utafanya campaign, wacha kuingilia wabunge wetu. Ndindi Nyoro hata huwezi jilinganisha wewe na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni economics. Amefanya kazi kubwa sana, wakazi wa Kiharu wanamshabikia. Wewe sasa unalazimisha hii chama yako hata haina mbele wala nyuma. Style up, Mr. Gachagua. Asante sana Mr. Speaker.